الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه،
سمع الله لمن حمده.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه
الله.
وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Alhamdulillah kwamba tuliweza kukamilisha funga ya Ramadhan, na kuna wale ambao wamejitahidi kufunga 6 Shawwal. Tumwombee Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atutakabalie funga zetu na ibada ambazo tumezifanya ndani ya Ramadhan, kama tulivyoahidi kwamba insha Allah baada ya Ramadhan darsa zetu zitaanza kama kawaida, na leo biidhnillah alkarim tutaanza kitabu qayyim, kitabu nafi maarufu na ni mashhur, na ni kitabu Bulugh al-Maram min Adillati al-Ahkam للإمام العالم العلامة الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله. Na leo ikiwa ni darsa ya fiqh baada ya kumaliza matni ya Abi Shujaa lilqadhi Abi Shujaa rahimahullah Shafi'i, na tutaanza risala hii au kitabu hiki ambao ni marji katika maraji na masdar qayyim, siku ya Jumatano na Jumaa insha Allah darsa yetu ya aqida biidhnillah. Kadhalika kuna zile durusu zetu za baada alfajiri Jumatatu hadi siku ya Alhamis na Jumamosi zimeanza leo walillahi alhamd. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah: alhamdulillah ala ni'amihi adh-dhahira wal-batina qadiman wa haditha, والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وعلى آله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمه والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. Akianza Al-Hafidh Ibn Hajar muqaddima kwa kumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa neema zake nyingi, neema zilizodhihiri na neema zilizojificha, qadiman wa haditha, neema za qadim za azal na neema ambazo mara kwa mara huwa zinatokea. Kisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad alayhi afdalus salat wa tamu taslim, na masahaba ambao wametembea katika kuinusuru dini Allah tabaraka wa taala kwa haraka, sayran hathitha ay sari'a, kwa haraka. Kadhalika na kuwasalia na kuombea dua wafuasi ambao wamerithi ilmu na maulama ambao maulama ndio waratha wa mitume. Ubora ulioje na ukarimu ulioje ya watu hawa na wale walichorithi wao. Thumma qala amma ba'd, ay ba'da ya muqaddimahu, na utangulizi huu, hadha mukhtasar, huu ni ufupi au ufupisho, yashtamilu ala usuli al-adilla al-hadithiyya, Ambao umebeba misingi au usul ya dalili za hadith kwa ahkam ash-shar'iyya. Qala harartuhu tahriran baligha, bimaana nimeziandika nikazikusanya kwa juhudi ya hali ya juu na ufikisho wa hali ya juu. Liyasira man yahfadhuhu min baini aqranihi nabighan wa yasta'inu bihi at-talib al-mubtadi, ili aweze kuwa mwenye kuhifadhi matni hii au kitabu hiki mbele ya wanafunzi wenzake, atakuwa amepata msingi mzuri na mwenye akili na ufahamu. Kadhalika na aweze kustafidi yule mwanafunzi talib ambaye ni mubtadi anayeanza. Kwa hivyo Sheikh pamoja na kwamba ni kitabu qayyim Bulugh al-Maram, lakini akakiweka ni kwa yule talib mubtadi ambaye ameanza kujifundisha au kuitafuta ilmu ya hadithi ala abwab fiqhiyya, ilmu ya hadithi kwa milango ya fiqhi. Wala yastaghna anhu ar-raghib al-muntahi, na wala hawezi kutonufaika au kwamba hafaidiki nacho yule ambaye hata kama ni msomi ambaye amefika manzila ya hali ya juu, la yastaghni anhu. Waqad bayantu aqiba kulli hadithin man akhrajahu min al-a'imma, sema na nimebainisha nyuma au mwisho wa kila hadithi nani aliyepokea katika maima, liiradati nushi al-umma, kwa lengo la kutoa nasaha kwa umma. Utakuta kila hadithi atakwambia rawahu sab'a, rawahu sita, rawahu arba'a wa hakadha. Falmuradu bis-sab'a, musannif akisema rawahu sab'a, hizi ni fawaida muhimu sana ili upate kuzifahamu kabla ya kusoma au kuanza matni. Akisema rawahu au almurad bis-sab'a ni al-Imam Ahmad wal-Imam al-Bukhari na Imam Muslim na Abu Daud wa Tirmidhi na wal-Nasa'i wa Ibn Majah. Na maksudio akisema sab'a. Na tunapoambiwa al-Imam Ahmad ni jina lake kwa ufupi ni Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal Al-Shaybani rahimahullah, ambaye alizaliwa Rabi' al-Awwal mwaka wa 1164, Rabi' al-Awwal sana 64 wa 100, na amefariki mwaka wa 241. Na huyu ndio al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani ambaye maarufu Imam Ahli Sunna wal Jamaa. Kadhalika kuna al-Imam al-Bukhari ambaye al-Imam al-Bukhari maarufu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari na al-Ju'fi, alizaliwa mwaka wa sana mwezi wa Shawwal mwaka wa 194, Shawwal sana 94 wa 100, na alifariki mwaka wa 256. Al-Imam al-Bukhari ambaye ilmu yake imeenea katika ulimwengu, ويلقب بأمير المؤمنين في الحديث، mtu أمير المؤمنين في الحديث وهو الإمام البخاري رحمه الله. Na tukisikia الإمام Muslim huwa Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naysaburi. Na Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naysaburi Ambaye alizaliwa mwaka wa 204 Hijria, mwaka wa 204 Hijria, na alikufa mwaka wa 261 Hijria. Ni nani? Al-Imam Muslim. Kisikia rawahu al-Imam Muslim Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri an-Naysaburi rahimahullah. Kadhalika al-Imam Abi Daud, ambaye Abu Daud maarufu Abu Daud bin Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani ni Imam Abi Daud, alizaliwa mwaka wa 202 na alikufa mwaka wa 275. Kadhalika kuna al-Imam at-Tirmidhi, na al-Imam at-Tirmidhi ismuhu Abu Isa Muhammad bin Isa, Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawra at-Tirmidhi, Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawra at-Tirmidhi, ambaye alizaliwa mwaka wa 209 Hijria na alifariki mwaka wa 267. Hawa al-Imam at-Tirmidhi. Wa indana katika aimatu sab'a Ibn Majah, na Imam Ibn Majah au qablahu baada at-Tirmidhi an-Nasa'i. Al-Imam an-Nasa'i وليس بالنساء بل النسائي بفتح النون لا بكسر النون، وفتح ينون si kwa kasri, ambaye jina lake ni Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i. Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i alizaliwa mwaka 215 Hijria na alifariki mwaka wa 303. Fariki mwaka wa 303 baada hijrat an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika akhiran katika aimatu sab'a al-Imam Ibn Majah, ambaye jina lake Abu Abdullah Muhammad bin Yazid ibn Majah al-Qazwini, alizaliwa mwaka wa 207 Hijria na alifariki mwaka wa 273. Tufia rahimahullah mwaka wa 273 baada hijra an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisikia rawahu sab'a au akhrajahu as-sab'a, hawa ndio sab'a: al-Imam Ahmad, thumma al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim wal-Imam Abu Daud na Imam at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Majah. Sawa, mama katika wale ashabu kutubu sita ukaongezea na Imam Ahmad. Ukisikia kutubu sita au ummahatu sita ni vitabu gani?
بدون أحمد، بدون أحمد.
Naam, biduni Ahmad. Naam, ايوه biduni Ahmad, yani Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud na Sunan at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Majah.
ستة هي.
Ukisikia ummahatu sita au al-kutubu sita. Naam, طيب. إذن بالستة من عدا أحمد، سما رواه ستة، tumemtoa الإمام أحمد. وبالخمسة ما عدا البخاري ومسلم، ما عدا البخاري ومسلم، يعني كسما رواه الخمسة شمتو إمام البخاري نا الإمام مسلم، أحمد يكون داني. ما وقد أقول الأربعة وأحمد. ابن حجر يسمى أحيانا kusema رواه الأربعة pamoja na Ahmad. وبالأربعة أي رواه الأربعة isipokuwa watatu wa mwanzo, yani isipokuwa watatu wa mwanzo. إذا رواه الأربعة ما عدا الثلاثة الأول، يعني بخاري ومسلم نا أبو داود. طيب، وبالثلاثة من عداهم وعدا الأخير، وتوى wale wa mwanzo na Ibn Majah. تمام. وبالمتفق عليه البخاري ومسلم، سميه حديث متفق عليه، أي رواه البخاري ومسلم. شيخ نجوك يبان كا. طيب، إن شاء الله غدا تجربوا tupate nuskha japo tano باذن الله za kuanzia إن شاء الله. طيب، وبالثلاثة Waqad la adhkuru ma'ahuma ghayrahuma, asema huenda mara nyingine sitaje pamoja nao yoyote. Wama ada dhalika fahuwa mubayyan, yani kama hakutaja kwa lugha hii basi inakuwa wako wazi. Wasammaituhu Bulugh al-Maram min jam'i adillat al-ahkam, sema na kitabu nimekita nini? Bulugh al-Maram. Nini maana Bulugh al-Maram? Kufika malengo katika maana Bulugh al-Maram, yani maana mwenye kusoma kitabu hiki anafika katika malengo yake. Bulugh al-Maram. Naam. Wallah as'alu alla yaj'ala ma 'allamnahu au 'alimnahu 'alayna wabalan wa an yarzuqana al-'amal bima yurdihi subhanahu wa ta'ala. Naam, man yaqra al-hadith? Kitab at-tahara mpe تفوت حديث yenyewe. Naam, حديث أبي هريرة.
كتاب الطهارة.
نعم.
قوله كتاب الطهارة، الطهارة نوعان هذا.
لا، الحديث، اقرأ الحديث فقط. ثم متن
إن المؤمن لا ينجس.
حديث أبي هريرة. نعم، والطهور ماؤه.
نعم نعم، سمع لا نعرفه يعني.
Hadithi iko mbele. Sheikh ameelezea taarifu nyingi, lakini hadithi iko hapo.
نعم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في البحر: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. أخرجه الأربعة وابن أبي شيبة، واللفظ له، وصححه ابن خزيمة والترمذي.
Ahsante, jazakallah khair. طيب، كتاب الطهارة، باب المياه. Hadithi ya kwanza katika Bulugh al-Maram, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Kabla hatujaanza kuelezea hadithi, musannif ameanza kitabu at-tahara. Mara nyingi tunaposoma fiqh inakuja kitabu, na kitabu inakuwa ni a'am na ashmal min albab. Kitabu inakuwa imebeba vitu vingi. Kuna tofauti baina ya kitab na albab. Bab inakuwa tahta ya kitab.
كتاب
Usikia kitabu sala, hapo ndani yake utakuta kuna shurutu sala, arkanu sala, sunan sala, mubtilat sala, sujudu sahwi na sunan nawafil au salawat nawafil, zote tahta kitab sala. Lakini ikija babu kadha, kwa hivyo babu inakuwa juz'un min alkitab. Ndio utaona katika kitabu tahara, utakuta kuna al-ghusl, na kuna al-haid, at-tayammum, masul khuffain, al-istinja, zote zinakuja tahta ya kitab, chini ya kitabu tahara. Kitab tahara. طيب، كتاب الطهارة، باب المياه. باب المياه. الطهارة لغة النظافة والنزاهة. الطهارة katika lugha هي النظافة والنزاهة. نعم، هي النظافة والنزاهة، يعني ni usafi Na kujisafisha. Hiyo ndio maana nini ya tahara. La na'tamid ala hadha alkitab. Sawa, hadhi majhudat fardiyya, fanya bahthi huku na ajma baina hadha wa dhaka wa ba'd alkutub. Naam, tayeb. Hata inshallah tutakaotafuta kitabu utakuwa ni matni peke yake, kisha hizi fawaid tanqul taktub. Tayeb. Idhan tahara katika lugha an-nadhafa wa an-nazaha, an-nadhafa wa an-nazaha, usafi. Ama istilahan isti'malu المطهرين، اسمه استعمال المطهرين أو أحدهما على الصفة المشروعة في إزالة النجس. Sema ni kutumia vitu viwili vyenye kutahirisha. Ni vitu gani? Vitu vya kutia tahara nini na nini? Maji na waturab. Sawa, maji na udongo. Sababu udongo ni badali ya maji. Udongo ni badali ya maji. Asli ni tahara bil ma. Asli tahara bil ma. Hakuna maji utatumia udongo. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyib.
تيمم.
Tamam? Tayyib. Kwa hivyo ukisikia almutatahhirain au almutahhirain ujue alma'u wat-turab, ni maji na udongo. Tayyib. Qala au ahadihima, au mojawapo, yani waweza kutumia zote mbili mathalan, au alma faqat au at-turab faqat. Tayib, ala sifati almashru'a, utumie kwa ile sifa ambayo ni mashrua, imefundishwa katika sheria. Fi izalati najis, katika kuondoa nini? Kuondoa najasa. Naam, hii ndio maana ya tahara lughatan wa shar'an au lughatan wa istilahan. Lakini ubora ni kutumia istilaha au shar'an. Shar'an. Ghaliban istilaha inakuwa katika mambo ya lugha. Ya lugha mathalan, yani ukisikia nahwu lughatan wa istilaha. Lakini katika masail au ahkam au fiqhiyya ghalib au lafdhan ni kutumia shar'a. طيب. ثم قال باب المياه. المياه ni wingi wa maji, jam'u ma. Almiyah ni jam'u ya ma, yani ma'un mufrad, jam'u miyah. Wa huwa jinsun yaqa'u 'ala alqalil walkathir. Ay, maji yaweza kuwa ni mengi au yaweza kuwa ni kidogo. Yaqa'u 'ala alqalil wa 'ala alkathir. Tayib, yaweza kuwa kwenye chupa tukasema maji na kisima cha nini? Maji. Wanzalna minas samai ma'an tahura, ma'an mubarak. Tayib, yani maji mengi yameshuka. Tayib, na hizi ni baadhi ya adilla za Qur'an ambazo zinathibitisha tahuriyatil ma, tahara ya nini? Ya maji. Na ma yamegawanyika, maji yamegawanyika sehemu tatu, na wengine uzigawanya sehemu mbili, wakasema hii moja ni far'un. Gawanya maji ma'un tahur na ma'un tahir na ma'un mutanajjis. Ma'un tahur ni yale maji ambayo yamebaki ala khilqatihi, ala khilqatihi, wala hayakugeuka wala hayakubadilika, si rangi wala laun wala ladha. Hayo ni maji tahur.
Tahirun fi nafsihi mutatahhirun fi ghairi, yenyewe yako tahara na wafaa kuyatumia katika kujitahirisha. Tayib, wa indana ma'un tahir, kuna maji ambayo ni tahir, النوع الثاني ambayo haya ni tahirun fi nafsihi ghair mutatahhir li ghairi, yenyewe yako tahara lakini huwezi kuyatumia katika kujitahirisha. Piga mfano kama maji ambayo yameingiwa na zaafaran au yameingiwa na majani ya chai ghairi. Na haya ni maji asili yake ni tahir, lakini huwezi kuchukua chai ukajitahirisha. Na kuna maun mutanajis, maji ambayo yameingia najasa, maun mutanajis. Na haya maun mutanajis ala anwa, kuna yale ambayo kwamba waqa fihi najasa lakin yajuzu at-tathhir bihi, yaweza kuyatahirisha. Waqa fihi najasa, mathalan maji kwenye ndoo, maji kwenye nini? Kwenye ndoo, kisha akaja mtoto aka yakojolea. Tayib, yale maji ma hukumu? Arrajih katika aqwali ahli alilm sema maadama hayakubadilika rangi wala ladha wala harufu, yajuzu at-tathhir bihi, yajuzu at-tathhir bihi, waweza kujitahirisha nao. Tamam. Wewe waoga mathalan, pengine ukashikwa na mkojo, kojoa mara kukaruka tembe tembe za mikojo zikaingia, lakini maji hayakubadilika. Tayib, au kisima cha maji kikubwa kina maji mengi, kisha nazala fi kalbun, kuna jibwa aliyeingia ndani na akafia pale, lakini alma lam yataghayyar, hayakubadilika, lam yataghayyar, moja katika sifa zake. Haya hukumu yake ni kadhalika ni tahuru. Jibwa amekufa pale ndio, na zitakuja hadithi tuaidu hadha. Tayib, na kuna yale ambayo imma qalila yamebadilika rangi au harufu, hadha ndio mayusamma kwamba ni maji gani? Mau mutanajis, ameingia najasa. Tamam, ameingia najasa. Hii ndio wale ahlul ilm namna walivyogawanya hivi vigawanyo vitatu. Na kuna wale wanaosema ya kwamba la ismail, ma'u tahur na ma'u mutanajis, wakasema tahir ni katika ma'u tahur, asili yake ni tahur, ila kwa sababu yametangamana na kitu ambacho asili yake ni tahara, si najasa, tahara yakabadilika. Na ahyanana waweza ukasikia ma'u mustamal, istilahat mbalimbali. Tayib, hadithi ya kwanza min Bulugh al-Maram ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira jina lake ni nani? Maulama wametofautiana takriban ila 28 qawlan kama dhakara sahibu Tuhfat al-Ahwadhi sharh Sunan at-Tirmidhi, وتقريبا مختلف في اسمه، لكن قول ambayo ndio mashhur na ismu mashhur ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Abu Huraira ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ambaye alisilimu mwaka wa Khaybar, aslama ama Khaybar. Naam, waqila ba'dhum qalu amesilimu mapema, ila huu ndio mwaka aliojiunga Akajitokezea au akajitolea kuja kukaa na Mtume sasa. Yani alisilimu, alikuwa yuko kwao, lakini mwaka wa Khaybar au baada Khaybar akaamua kuja kukaa Madina. Salawatu rabbi wa salam Madina an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Qala aktharu as-sahaba haditha, Abu Huraira ndiye aliyepokea hadithi nyingi kama alivyotaja Imam Suyuti katika mandhuma au alfia ya Imam Suyuti aliposema wal mukthirina fi riwayat al-athar Abu Hurairah wa yalihim Ibn Umar wa Anas wal bahru kal khidri wa Jabir wa zawjatu an-nabi, kwamba waliopokea riwaya nyingi kwanza kabisa ni Abu Huraira, kisha anafuatwa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, na Anas ibn Malik, na Bahri kal-Khidri Abdullah ibn Abbas, wa Jabir ibn Abdullah wa zawjatu an-nabi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Haulai alladhina rawaw akthar ahadith min ashabi rasulillah, hao ndio waliopokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayeb, qala mata sana 59, alikufa mwaka wa 59, yani 59, an 78 sana, akiwa na umri wa miaka 78, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-bahr, kwamba Mtume amesema kuhusu maji ya baharini. Na qila, imekuja baadhi za riwaya, baadhi ya masahaba wasema inna narkabu al-bahra, inna lanarkabu al-bahra, sisi tupanda bahari, yani maana tuko katika safari, tuko kwenye majahazi, kwenye mameli. Inna lanarkabu al-bahr, na huwa wakati tukiwa kwenye bahari tuko na maji, lakini maji ni kidogo, tamani kunwa, na tamani kunwa yale maji. Je, tuna ruhusa afanatawadda min ma'i al-bahr, ili tunywe haya maji mazuri yale ya baharini, tufanye nini? Tutawadhie? Qala na'am, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu, kwamba haya maji ya baharini ni tahara na maita zake, yani vilivyokufa kwenye bahari ni halal, lakini ni vile ambavyo asili yake ni halal au asili yake ni baharini. Si kwamba mwanadamu akufa kwenye bahari ukaleta tawili afaa kuliwa, la. Naam, alhillu maitatuhu ay maitatu albahr, maitatu albahr, yani vile vitu ambavyo asili yake ni va baharini ni halal, samaki na aina zake zote za baharini. طيب، هذا الحديث يسمى أخرجه الأربعة، نعم، وابن أبي شيبة واللفظ له، نعم صحيحة ابن خزيمة نبي نبي الإمام الترمذي. ابن أبي شيبة jina lake ni Abu Bakar bin Abdullah au Abu Bakar Abdullah bin Muhammad bin Abi Shayba. Ukisikia musannaf ya Ibn Abi Shayba, min shuyukh al-Bukhari, ni katika mashaikh wa Imam al-Bukhari na Imam Muslim na kadhalika Abi Daud na Ibn Majah. Abu Bakar Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shayba na Ibn Khuzaima vile vile jina lake ni Abu Bakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima As-Sulami An-Naisaburi, ambaye alizaliwa mwaka 23 wa 200, 223, wa mata sana 11 wa 300, 11 wa 300, ndio mwaka aliyokufa Ibn Khuzaima rahimahullah ta'ala.
Qala Sheikh Abdul Qadir bin Shaybat Hamdi rahimahullah, ambaye ndiye mwenye kitabu Fiqh al-Islam Sharh Bulugh al-Maram. Hii Bulugh al-Maram imepata kabul walillahi alhamd, imefanywa sharhi na vitabu vingi sana ikiwemo hadha al-kitab Fiqh al-Islam Sharh Bulugh al-Maram. Na indakum katika ulama al-muasirin Fath Dhil Jalali wal Ikram Sharh Bulugh al-Maram li Ibn Uthaymeen. Na viko vitabu vya wema waliotangulia wamesharhisha hadha alkitab. Na tayib, asema hii hadithi waqa jawaban an suali, yani ilikuwa ni jibu la suali ambalo limeulizwa kama ilivyokuja fi al-Muwatta. Muwatta kitabu man?
Malik.
Al-Imam Malik. Anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu qala, kwamba Aba Hurairah asema jaa rajulun, amekuja mtu. Na katika Musnad wa Ahmad min Bani Mudlaj, yani bwana amekuja kutoka kwenye kabila la Bani Mudlaj. Wa inda at-Tabrani asema ismuhu Abdullah, yani kuna bwana amekuja hasa jina lake ni Abdullah. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inna narkabu al-bahra wa nahmilu ma'na al-qalil min al-ma' fa in tawadda'na bihi atashna afanatawadda'u bihi. Sema sisi huwa tusafiri kwenye bahari, majahazi, na tunabeba maji lakini kidogo. Tukitawadha yale maji tuliyobeba tunakuwa na kiu. Je, turuhusiwa kutawadha maji ya baharini? Na katika lafzi ya Abi Daud bima'il bahr, yani afanatawaddau bima'i al-bahr. Mtume akamwambia huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Huwa at-tahuru ma'uhu, kwamba maji ya baharini nini? Tahara. Wenzangu watu wengine wakawa na wasiwasi, watu wakojoa kule kule. Asema mikojo yako ndio utakaweza kubadilisha bahari. Wengine wakidhi haja zao kule kule. Huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu, maji ambayo ni tahara. Moja mara katika ikhwa, afani Allah wa iyyakum min marad alwaswas, asema akiwa na janaba hapati utulivu ya kwamba janaba limeondoka mpaka ende baharini akawa, yani hapati utulivu ya kwamba ameoga janaba mpaka ende wapi? Ende baharini. Maana maji ya kisima au ya mifereji hayamtoshi. Akamwambia huo ni wasiwasi. Huo ni wasiwasi. Naam, sasa swala nyingi mara nyingi zitakupita, hasa alfajiri. Maana wewe inabidi saa 11 urauke baharini ukaoge ndio msikitini ukasali. Hadha waswas. Naam, afani Allah wa iyyakum. طيب، فأفاد رسول الله أن ماء البحر طاهر مطهر. Kwa hivyo hapa kuna faida ya Mtume صلى الله عليه وسلم akatufaidisha ya kwamba maji ya baharini ni tahara na yenye kutahirisha. Tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairi, yenyewe ni tahara na waweza kufanya nini? Kujitahirisha nao. Wa anna maitata al-bahri halal, na kwamba maita ya baharini ni halal. Umepata samaki, si lazima umemvua, ameanguka. Kuna wakati kutokea mafuriko baadhi ya sehemu, samaki mpaka wakaja kwenye michanga. Samaki huyu hakuvuliwa, taakul alhillu maitatu. Si sharti kwamba samaki mpaka avuliwe ndo aliwe, naweza kula. Tamam, naweza ukala yule samaki. طيب، وأن ميتة البحر حلال فلا تحتاج حيواناته التي لا تعيش إلا فيه إلى ذبح وتذكية. Kwa hivyo hakuhitaji kwamba wale wanyama ambao wa baharini hawaishi ila kwenye bahari kwamba mpaka wafanye nini? Wachinjwe. La tahtaji ila dhalik.
طيب, miongoni mwa faida hizi hadithi wa hadha alhadith anna maa albahri tahir mutahhir, kama maji ya baharini yenyewe ni tahara na mutahhir, yenye kutilia kuondolea najasa na kutahirisha. ثانيا وأنه يجوز أكل الحيوانات البحرية الميتة, kwamba yafaa yaruhusiwa kula wanyama wa baharini ambao waliokufa. Amemkuta pweza, amemkuta ngisi, amemkuta samaki, amejifia tu, yubahu laka akluhu. Naam, hadith Abi Sa'id.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء طهور لا ينجسه شيء. أخرجه الثلاثة وصححه أحمد.
طيب, بسم الله. Hadithi ya pili min hadha albab ni hadith ya Abi Sa'id, Abu Sa'id Al-Khudri bidal, ha huwa Sa'd ibn Malik bin Sinan Al-Khazraji, Sa'd bin Malik bin Sinan Al-Khazraji Al-Ansari. Na Khudri ni nisba ila Khudra ambao ni hayyu min al-Ansar, ay qabila la Ansar. Khidri, isikia Abi Sa'id al-Khudri. Asha Abu Sa'id 86 sana, aliishi miaka 86 na alikufa fi awwali sana 74, yani mwanzoni wa mwaka 74 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii ni hadithi ambayo ilipokewa athalatha. Athalatha ni Daud na Tirmidhi wa An-Nasa'i. Na yani tumetoa leo kwanza na moja wa mwisho. Na amesahisha Imam Ahmad fi musnadi. Wa hadha alhadithi inaitwa hadith bi'ru bidaa. Bi'ru bidaa sababu yake ni nini? Qila, kwanza bi'ru bidaa ni kisima ambacho kilikuwa kinatupwa uchafu. Sawa, kinatupwa nini? Uchafu. Kisima kiko wazi, watu watoka huku na taka zao watatupa, na kina maji. Sababu ya hii hadithi, qila li rasulillah, Mtume aliulizwa alayhi salatu wassalam, anatawadda min bi'ri bidaa wa hiya bi'run yutrahu fiha al-hiyad wa lahmi al-kilab wan-natin, ni kisima ambacho kilikuwa kinatupwa tambara za wale wanawake walio na hedhi, wakishamaliza warusha, na nyama ya jibwa na uvundo, yani vitu vyenye harufu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna almaa tahurun la yunajjisuhu shay, hakika maji ambayo ni tahur hayawezi yakaingiliwa na najasa. Hapa ufahamu wake ni vipi? Ufahamu wake unakwenda ya kwamba maji yaliyo tahara ambayo yaweza kutiliwa kuondolea najasa na kutilia tahara, lau khalatatuhu najasa, lau yametangamana nini na najis, la tunajisuhu bal yabqa ala tahuriyatihi, hayawezi yakabadilisha Yakayafanya yale maji najasa, bali yanabaki kwenye nini? Ya tahara. Na je, ni kila maji haya? Wanasema la, ni maji ambayo balagha alqullataini, yamefika qullatayn. Na qullatayn ni qadri ya 500 ritli, litiri 500. Wengine sema ni 10 jalun, mageleni 10 yale ya 10 liters. Tamam, hayo ni qullatayn. Naam, wengine wanasema qullatayn ni yale maji yako mengi katika kisima ambao lao umekitingisa huku pembeni huku kule haiwezi yakatingisika. Tamam, yani lao kuna kisima au chombo kubwa maji yameingia, lao umekitingisia kwa huku yale maji ukatizia huku huku hayawezi kutaharaka. Hii ni alama ala anna almaa kathir. طيب، قال ولا شك أن ماء بئر بضاعة كان يبلغ القلتين. Hapana shaka ya kwamba haya maji ya bi'r Budaa yamefika qullatayn. Waqad qala Abu Daud, amesema Abu Daud Suleiman ibn Ash'ath as-Sijistani, sami'tu Qutayba ibn Sa'id qala sa'altu Qayyim bi'r Bidaa an umqiha, asema nimeuliza Qayyim kuhusu bi'r Bidaa urefu, aktharu ma yakunu fiha alma, qala ila al'ana, yani ule wingi yale maji yalikuwa mengi kwa kiasi gani? Asema yanafika kwenye nini? Tupu ya mbele. Qultu fa idha naqas, qala duna al'awra. Na je akipungua yafika wapi? Yani duna al'awra bimaana chini ya magoti, si kwenye magoti, chini yake. وقال أبو داود قدرت بئر بضاعة بردائي أو قدرت, nimekadiria kisima cha Budaa kikoi changu, famamadadtuhu alaiha, nikakiingiza au kakinyosha kwenye kisima, thumma dhara'tuhu, kisha nikakipima kwa mkono, fa idha 'arduha sittu adhru', upana wake ni mikono mingapi? Sita. Wasaltu alladhi fataha li bab albustan faadkhalani ilayhi hal ghayra bina'uha amma ghayra bina'uha amma kana alayhi, faqala la. Sema nikamuuliza yule aliyeniingiza katika lile shamba ambalo kulikuwa na kile kisima, je, ghayra bina'uha, ujenzi wake kile kisima kimebadilishwa namna kilivyokuwa mwanzo ama kiko vile vile? Sema la, wakati ule kilikuwa hakijabadilika. Kwa hivyo hii ndio bi'ru Bidaa na historia yake na asli ya maji hayo. Kadhalika miongoni mwa fawaida hadha alhadith anna almaa alkathir la tadhurruhu an-najasa. Tamam, maji mengi hayadhuriwi na nini? Na najis. Sawaun warada alaiha am waradat alayhi, sawaun ile najasa imeingia kwenye maji au maji ndio yameingia kwenye najasa. Idha lam tughayyir ahad awsafihi kama sayati, yani ikiwa yale maji yatakuwa hayakubadilika moja ya wasifa zake. Sifa gani za maji? Rangi,
رائحة،
aiwa, harufu, ladha.
لذة.
Kwa hivyo ikiwa maji hayakubadilika ile harufu yake au taste au rangi yake, fa inna almaa tahurun, ile maji yanaweza kutumika wala wa in waqa'a fihi madha najasa. Naam, fadhal.
وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على ريحه وطعمه ولونه. أخرجه ابن ماجه وضعفه أبو حاتم. وللبيهقي: الماء طهور إلا إن تغير ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة تحدث فيه.
أحسنت. قال: وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه. Abu Umama ni Sadi ibn Ajlan, Sadi au Sada bin Ajlan, aliishi Masri, thumma intaqala anha, kisha akatoka Misri akaishi wapi? Hims. Hims iko wapi?
Sham.
Ya? Fi Sham au fi al-Iraq?
Suria.
في سوريا. طيب، حمص. ومات بها، alikufa Hims sana ihda وقيل 86، قيل mwaka 81 au 60 86. وقيل إنه آخر من مات من الصحابة بالشام. قيل kwamba ndiye sahaba wa mwisho alikufa wapi? Aliyekufa Sham. Na Suria iko Sham. طيب، أبو أمامة الباهلي آخر ما قيل آخر من مات من الصحابة في الشام. قال سما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا ينجسه شيء. Hakika maji hayawezi yakafanya nini? Yakachafuliwa na kitu, illa ma ghalaba ala rihi, isipokuwa ikiwa kile kilichogeuza maji yamebadilisha harufu yake, wa ta'muhu, na ladha yake, wa launuhu, na rangi. قال هذا الحديث أخرجه ابن ماجه وضعفه أبو حاتم. أبو حاتم هو الإمام محمد بن إدريس بن المنذر الرازي الحنظلي. محمد ابن إدريس ابن المنذر الرازي الحنظلي لأبي حاتم. Alizaliwa sana 95 wa 100, 95 wa 100, yani mwaka 195, na alikufa mwezi wa Shaaban sana 77 wa 200, yani 277. Walahu 82 sana, alikufa na umri wa 82, yani 82. Huyo ndio imamu gani? Abu Hatim. Naam, Abu Hatim al-Razi. قال وللبيهقي، أين katika riwaya ya Imam al-Bayhaqi, الماء.